Nawasalimu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kuongea kuhusu maombi. Wengi wananiuliza maombi ni nini. Wengi hawajui maombi. Unapoomba ni kuongea na Mungu, na hakuna njia rahisi ya kuongea na Mungu kama maombi. Wakati uko peke yako, wakati uko kanisani na mahali popote pale, ile kitu unafaa kufanya ni kuomba. Wakati matatizo yako mengi katika maisha yako, wakati unaona ni kama uko peke yako, inua macho yako juu kama vile Daudi alifanya katika Zaburi 121 na 23, ya kwamba aliinua macho yake juu naye Mungu akamjibu. Ni vizuri ukiomba, ngojea maombi, maana Mungu naye vyenye umemuomba naye hakawii, bali ye hujibu maombi kulingana na utaratibu wake. Kwa hivyo kuongea na Mungu kwa maombi ni njia ambayo inafaa. Na wewe ambaye hujui kuomba, jifunze siku ya leo. Maandiko katika Mathayo inasema ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alitufunza kuomba, na alifunza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hivyo unapoomba pia ufalme wake utakufikia. Kwa hivyo mahali popote ulipo, unaniona, unanisikiza, ongea na Mungu kupitia maombi. Usiangalie watu. Mungu mwenyewe huwa anatega masikio yake na anakusikiza. Kwa hivyo ningewasihi na ningewauliza, usifanye hilo jambo la maombi kama unajifisha ama kama unaona utachekelewa na marafiki na wenzako. La hasha. Omba na Mungu atasikia maombi yako na pia atakujibu na njia ambayo inafaa. Mbarikiwe sana, na zaidi ya yote Mungu azidi kuwa nanyi. Mbarikiwe.